E bana, bila shaka utakuwa unajiuliza wakali wa prank hapa Bongo tupo wawili na watu wengi sana mlikuwa mnatushindanisha mimi na ndugu yangu Dr. Mchongo. Kiuhalisia ni kwamba sisi hatushindani, ila kama mtaona kati ya mimi na bwana mdogo nani mkali ni nyinyi, lakini sisi hatupo kwa ajili ya kushindana, sisi tunasapotiana, na sasa hivi nipo kwa ajili ya kupambana na Wamasai. Wamasai wote washenzi wanao ambao hawavai chupi wametailiwa ovyo ovyo, ninawashughulikia ipasavyo, lakini nimeona Wamasai wameanza kuwa wana ushirikiano, wameanza kupiga kelele huko mitandaoni. Nimeona kila ninapopita Wamasai wengi wanataka kunifata. Kwa hiyo nimeongeza nguvu, tupo na Dokta wa Mchongo. Yaani ukijichanganya unakula ndosi, hatucheki na kima, au unasemaje?
Yupo na kidali.
Auogopi?
Mwendo wa ngumi, kidali haogopi ngumi.
Au sio?
Eh.
Unaamini tutatoboa huu muziki baba?
Wamasai wanaelewa huu muziki, kwa hiyo tutafurahisha.
Au sio? Watoto wadogo. Eh bana, tuko Bagamoyo. Hivi nyinyi mnachukulia poa eh? Nyinyi mnachukulia poa. Tuko Bagamoyo. Nadhani kwa wale ambao wametembea tembea huku ndiko kinapopatikana chuo cha sanaa nadhani. Lakini huku ni kama unaenda mjini, si ndio bana? Kwa hiyo tumekuja mpaka huku wanakopatikana Wamasai. Nyumba hizo hapo, kuna nyumba ziko hapo, usizionyeshe kwanza, ndio nataka tukawashe moto. Oya, sio poa. Ripota wa Mchongo, Dokta wa Mchongo. Nafikiri kitu gani kitaenda kutokea? Hakikisha una subscribe Lupyana Classic, hakikisha una subscribe Dokta wa Mchongo pale YouTube. Kaeni kwa kutulia. Tumekutana sasa. Baada ya hapa kila mmoja ataendelea kufanya kazi zake. Au sio bana? Au una la kumalizia?
Hamna, sina kabisa.
Wasubiri kazi.
Subiri kazi. Muone kitu gani kinachokuja.
Au sio? Lakini Wamasai walikukofonga baba.
Sasa leo tuna hasira zaidi.
Tunalipiza. Nilikula fimbo ya kichwa mimi, subiri Wamasai leo mnayakanyaga.